Kosa la mimi kuzuia kufanya interview na waandishi wa habari, nilisema Ahmed Ally ana mkosi, Ahmed Ally ana gundu. Kwani uongo? Semeni fyo, tuanze kulogana. Ahmed Ally hauna mafanikio, una magundu kibao. Tunakukaushia, nilikuwa nakukaushia tu. Eti oh, waandishi msimoji MCHOME, ukimoji MCHOME unakuwa adui yetu. We nani? Who are you? Haya, waandishi wameacha kunioji, nimepotea. Nimepotea. Unavotaja shabiki ambayo yuko kwenye pitch, MCHOME MAPOVU. Ah, nimepotea. Mimi na Mungu, nalindwa na Mungu na wananchi. Wananchi naombeni tu muendelee kunisupport guys. Kwa sababu bila nyie maisha yangu hayawezekani. Nisupportini, endeleeni kutazama video zangu, endeleeni kunipa deals, endeleeni kunipa mikataba, maisha yangu yaende. Achaneni na huyu jamaa. Mimi nawaambia kama yeye ni mwanaume kweli, Ahmed Ally anajiamini yeye ni mwanaume, aposti aseme MCHOME tuanze kologana. Nimuonyeshe kama sijamuotesha busha mtoto mdogo sana. Mimi nawaambia nyie kazi yenu hapa tu, pigeni ngenga mle maisha yaende. Kama unajiamini kweli wewe mwanaume Ahmed Ally na huyo jamaa Mwarabu mwenye tumbo tumbo, semeni fyo, nipige simu nyumbani niwaonyeshe kwanza. Nyinyi mnatuchukulia poa, nyinyi mtatisha kwa kipi? Tushatoka huko, tushaogeshwa hadi maji ya maiti. Kwanza mimi ukinitazama unaona nishakufa kwanza. Picha linaanza. Ukinivuta kwenye ushirikina unaona nishakufa. Sasa utanitisha nini? Alafu sisi tumetoka maisha ya kimaskini mwanangu. Yaani tushafanya matukio mengi, tushapigika kisenge yani. Yaani mikwala mbuzi mnaotuma hiyo. Kama kelele za mbu nje ya neti. Hamnitishi kwa lolote. Mimi nawaonya. Kaeni mbali na mimi mtajuta.